يا مولاي، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. نفتتح بلا حول ولا قوة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mwana wa Adam, amani ya Allah iwe kwako. Leo insha Allah taala tuko kukumbushana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala visa viwili ambavyo visa hivi ni vigumu na ni vinene sana kwa mwana wa Adam. Ta usiku wa kwanza kabisa unapoingizwa katika kaburi lako, siku huu ni usiku mkubwa, usiku huu ni usiku wa shida, usiku huu ni usiku mnene, usiku huu ni usiku ambao una misukosuko na una mitihani ni mikubwa sana ndugu yangu. Je, siku hizi ni siku ambazo ni nzito, umeziandaaje na umejiandaaje katika siku mbili hizi? Usiku wa pili ni usiku ambao mwanadamu au ni siku ambayo mwanadamu anapokuwa ni mwenye kufufuliwa kwa ajili ya kwenda kuhesabiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutoka kaburini. Siku hizi mbili ndugu yangu ni siku nzito, yani ule usiku wa kwanza kaburini na siku ya kwanza kabisa kufufuliwa. Ndugu yangu, siku hii ya kufufuliwa ni siku ambayo huwa tunaelezwa ndani ya vitabu, lakini hatuijui ni siku gani, na hatujui kwamba ni lini, na hatujui kwamba ni muda gani. Ni siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ni siku ambayo Allah mwenyewe ndiyo anayeitambua siku hiyo. Lakini sisi tumeweza kuelezwa tu, kuambiwa kwamba ni siku ya Aljumaa, ndio siku ambayo kiyama kitaweza kusimama, lakini hatujajua kwamba hiyo Ijumaa ni Ijumaa ipi. Huenda ikawa ni Ijumaa hii, au ikawa Ijumaa inayokuja, au Ijumaa nyingine inayokuja, au Ijumaa ya mwezi unaokuja, au mwaka unaokuja. Mimi na wewe hatutambui, isipokuwa Allah tabaraka wa taala, yeye ndiyo anayetambua na ndiyo anayejua. Ndugu yangu, siku hii ya kuingizwa katika mwanandani, siku ambayo hii utaingizwa katika kaburi lako, ni siku ambayo ni nzito sana, na usiku huu utakuwa ni usiku mnene sana, kwa sababu mwanadamu kwanza anapoingizwa kaburini, roho baada ya kutolewa inakuja kurudishwa tena ili ayaone yale ambayo ameyakuta pale kaburini kwake. Sasa je, kaburini kwetu sisi tumeandaa kitu gani? Nakumbuka hii ni nyumba ambayo ndugu yangu, nyumba yako utakaa milele na utakaa muda mrefu mpaka kuja kutolewa pale ndani. Pengine masiku ulioishi hapa duniani na nyumba uliyoitengeneza hapa duniani ikawa ni nyumba nzuri sana, lakini nyumba hii ukaishi muda mfupi sana. Lakini nyumba hii ambayo utakayoenda kuwekwa hapa, ndugu yangu, ni nyumba ambayo kwanza kabisa ni nyumba dhaifu sana na ni nyumba mbaya sana, lakini ni nyumba ambayo utakaa muda mrefu sana. Lakini nyumba hii pia kadhalika ni nyumba nzuri sana na ni nyumba ambayo utakaa sana, inategemea na namna ambavyo umeijenga nyumba hii. Nyumba hii ya kaburini ulivyoijenga ndugu yangu, ndivyo ambavyo utakavyoenda kuishi na ndivyo ambavyo utakavyoenda kukaa. Inategemea namna ya ambavyo umeiweka nyumba hii. Siku hii ya kwanza kabisa kaburini, utakapokuwa umewekwa katika kaburi lako siku hii, na roho ndiyo imerejeshwa katika usiku huu, utatamani uone pengine wakati roho yako inaondoka hukuhisi na ulihisi kama unalala, lakini unapokuwa umekuja kuwekwa na uchungu wa sakaratul mauti, unapokuja umewekwa katika mwanandani na katika kaburi hili, akarejeshwa na ikarejeshwa nafsi yako na roho yako katika tumbo hili la ardhi, utazinduka ukihisi kwamba ulikuwa umelala na ulikuwa katika ndoto. Kumbe la khashakalla, uliko katika ndoto.
Upo katika hali ya uhalisia. Utaangalia kushotoni kwako na utaangalia kuliani kwako, utaangalia juu yako, mbele yako, nyuma yako, chini yako. Pengine utamuona mama watoto wako, au utamuona baba watoto wako, au utamuona baba yako au mama yako, lakini wallah hutoweza kumuona yoyote ambaye atakayeweza kukufariji. Lakini kitakacho kufariji wewe wakati huo ni amali zako ulizozitenda hapa duniani. Umejiandaaje na siku hii ndugu yangu? Hakika andaa kesho yako. Ishi katika dunia kana kwamba wewe ni msafiri au mpita njia. Ishi kama wewe unaondoka jioni, kwani jioni inapoingia ndugu yangu, usidhani na usitegemee na usiamini sana kwamba utafikisha asubuhi yako. Na asubuhi inapoingia basi usitarajie na usitegemee sana kwamba jioni yake utaweza kuifikisha. Tuiandae akhera yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.